Yuboxtv.
Ni wa kutufikia ni mwendo wa tano tano, vipigo vinaendelea. Ili pila la Yanga somo ruhusa kujifundishia, kwa ili pila la Gamondi weka mbali na watoto.
Watoto kina nani sasa?
Tano nyingine.
Watoto kina nani?
Watoto wao makolo, yani ya Simba makolo mpaka wengine. Pira la Yanga ni tibali naondosha stress, usipokula unashiba halafu mambo fresh nini?
Yaani umesemaje hapo?
Pila la Yanga ni tibali naondosha stress, usipokula unashiba halafu mambo fresh nini?
We bwana unalinganisha njaa na vitu vingine ambavyo hata si
Brother, mimi nimeshiba. Pila la Yanga linaondosha madhambi.
njaa.
Njaa. Njaa ino.
Yanga hii useme una njaa, yani njaa kabisa.
Yanga hii ukiwa na njaa ndindi, nakwambia Yanga ukiachika njoo.
Unazungumzia njaa, unazungumzia nini wewe?
Nenda YouTube au wapi, rudia mechi za Yanga. Wallahi unampata mpenzi hapo hapo. Hapo hapo.
Mwingine huyo hapa. Mwingine huyo hapa kaja.
Yaani imefika hatua mnarudi.
Ili pila la Yanga ni balaa.
Mwingine huyo kaja. Mwingine huyo kaja.
Nakwambia pila la Yanga balaa zito, yani zito.
Hatari hilo. Maanake hizi sasa tano tano Fumau ni ishara ya kuonyesha kwamba Yanga mmedhamiria kutaka kutetea ubingwa wenu.
Sisi tumedhamiria kutetea. Sisi tangu ligi haijaanza ya msimu tushasema tutachukua makombe mara 10 mfululizo, ndio tutawachia kunguru wengine hawa chini. Sisi tulisema makombe ya kwetu. Kwa sisi tumetoa salamu. Mimi naona TFF kuna kitu wakifikirie, waende kwenye shirika kubwa la mpira ambalo FIFA, waseme bwana Yanga wanachofanya ni kuhujumu ligi ya NBC. Wafunge kuanzia magoli 3. Unajua kuna kitu kimoja. Nguzo za Uislamu, yani huwezi kuwa Muislamu mpaka ukamilishe nguzo za Uislamu 5. Huwezi kuwa Yanga ushinde, huwezi kunoga mpaka ushinde magoli 5. Kwa hiyo hali inatokea kama hivi.
Hivi nyie watu wanaongoza 4 bado mnataka tena magoli. Hamuoni kama mnaonea wengine?
Gamondi vyumba vya kubadilishia nguo kalia sana Mzize na kuingiza sabu.
Kwenye mapumziko ile?
Kalia mno, kalia mno.
Yaani kisa alikuwa moja.
Kalia sana. Unaambiwa mpira huu tunacheza leo hapa huko kwa Makolo. Robertinho kashindwa uvumilivu, Try Again kashindwa, Try Again anajiita Engineer Hersi. Mwana anamwambia atakufukuza niache, mimi Engineer Hersi sasa hivi.
Wanagombea majina.
Robertinho anajiita mimi ndo Gamondi, mimi ndo Gamondi. Watu wanagombana kwa niachie hilo jina, niachie hilo jina.
Yaani imefikia hatua, yani hao viongozi tu mpaka wachezaji.
Nasema hadharani engineer ni muongo. Max Nzengeli hajamtoa Kongo. Atuambie ukweli unajua.
Mna maana gani kusema hivyo?
Subiri. Kama kamtoa Ufaransa atuambie, unajua haya mambo sio. Kama kamtoa Brazil atuambie. Yule unajua yule hajamtoa Kongo bwana yule.
Huyu Max Nzengeli hatoki Kongo huyo.
Yule mkongomani gani yule? Wewe fundi kama malaika wa kheri nyewe kaandika thawabu mpaka anaenda kumwambia bwana Mwenyezi Mungu thawabu za Max hizi hapa zimetosha. Kitabu kimejaa. Kitabu cha Max Nzengeli.
Cha Max leo hajacheza Pacome.
Mama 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 yupo nje katulia. Yaani ilipila ndo tulikuwa na Miss Skudu, sasa anaingia Gamondi anawatoa wote, anabaki Skudu peke yake na JKT.
We bwana, hebu tuache bwana wewe.
Alafu anapiga vidana dana. Nakwambia Skudu anapiga ya nauli wewe Skudu unamuonaje?
Yaani timu itoke abaki mwenyewe. Si magoli yote anarudi hapo.
Akiama kutibu na wakimbiza wote kawarudisha kapeleka kushoto kaeka kulia. Ili pila la Yanga shekhe. Yaani wewe chukua ile mechi download kwenye simu yako, hata kama una mpenzi lala nao kitandani, utahisi tumelala na mahbuba.
Wewe unalinganisha mapenzi na vitu vingine ambavyo havina maana.
Mapenzi weka mbali na Yanga shekhe. Yanga ina mapenzi makubwa kuliko kitu chochote.
Mahaba.
Exactly. Mapenzi ya nini sasa kama Yanga inakupa furaha kama hivi?
Yaani wewe huna shida kabisa yani.
Mimi sina shida shekhe. Mimi sina shida. Sasa unapata mapenzi mimi najua.
Unajua mapenzi Fumau? Ndo hayo ambayo unalinganisha na Yanga yani.
Wengi wanalia, wengi mimi naumwa sina shida. Wote wanalilia mapenzi hapa. Sasa kwa Yanga una furaha, wewe unakuja una enjoy tu chuma ya kwanza, unakaa.
Okay.
Eti wakakaza kaza JKT wakakaza wakajua mzigo. Hatimaye wametii amri. Nirudie nile shairi.
Wape salamu.
Nirudie nile shairi.
Wape salamu. Wape salamu.
Twanga shairi.
Tuondoke. Wape salamu tuondoke.
JKT wametii wamesalenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila kupinga, wakasema wananchi tumekubali mabingwa. JKT kafungwa gereza la wananchi. Yani yule mwanajeshi kafungiwa, haya toka huko, sisi ndo wananchi.
Wananchi wamesimama.
Wenye nchi tumefunga, tulia hapa. JKT kafungwa nini?
Wenzenu lakini wanawaangalia tu hivi kwa jicho lao, wanajua tu bado hatujakutana. Ngoja.
Kutana na nani mpira ule aliocheza Tanga mbovu?
Mnyama Simba lunyasi.
Unajua kuna muda mwingine Mwenyezi Mungu anaangalia, da, huyu bwana huyu mputa huyu nimpe tu basi naye ajizi nimtie moyo maisha duniani, nimpe, unapewa kidogo.
Okay. Sasa
Lakini ndo alichofanywa Simba, kapewa tu ngao ya jamii lakini hakustahili.
riziki.
Kwa hiyo sisi tumerudi na tunaonesha ubabe wetu.
Sasa.
Haya magoli matano matano, kwani Samia singehamishia NBC?
Premier League kwamba magoli matano atoa milioni 5. Sio goli moja milioni 5, ukifunga magoli matano unapewa milioni 5. Angefanya hivyo.
Sasa ile utakuwa hamna fair. Hamna fair.
Angefanya hivyo. Yaani naambia Wallace Karia, kesho inshallah anapanda ndege anaenda makao makuu ya FIFA kushtaki Yanga anaharibu NBC Premier League. Huwezi kufunga magoli matano mechi mbili mfululizo.
Kila mechi. Bana, shukrani mwanangu.
Asante sana brother.
Sio poa.
Inshallah.